Mwingine nabii kijana, Wafalme wa Kwanza sura 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 25. Ila sisi tulianza kusoma mstari wa 18 hadi mstari wa 24. Kijana huyu anatumwa na Mungu, nenda kwa Yeroboamu, mupe habari ya kusema mimi Mungu sipendi nyumba yangu kuwa ndani mambo ya uganga, sipendi ndani ya nyumba yangu kwa ndani mambo ya uaguzi wala uchawi wowote sitaki. Na ninapokutuma kwenda huko ambao ni kwenye mji wa Betheli, usile chakula na usinywe maji, na njia unayoendea usirudi tena mida ya kurudi. Mungu akamuelekeza alichokosea nabii kijana, akawa amerudilia ile njia, na alipoirudia akakutana na nabii mzee. Nabii mzee akamwambia, na mimi nimeambiwa nikwambie, malaika wa Bwana kaniambia nikwambie, rudi twende nyumbani kwangu ule na kunywa. Kijana akasema kwa mara ya kwanza, hapana, Mungu aliniambia nisile wala nisinywe. Kasema na mimi malaika wa Bwana ameniambia nikwambie. Mwisho wa kijana kakubali, karudi nyuma. Kurudi nyuma, fika kwenye nyumba ya nabii mzee, akala na kunywa. Kabla hajaondoka, Mungu mwenyewe akamjia nabii mzee, mwambie nabii kijana ya kwamba hata zikwa ndani ya shamba walikozika baba yake. Sababu gani? Ameasi kauli yangu mimi Mungu. Nilisema asile, amekula; asinywe, amekunywa. Baada ya hapo nabii mzee na akamsimulia nabii kijana. Baada ya kumsimulia, nabii mzee akatoa punda, akamwambia chukua usafiri, yani we usafiri wake sasa wa kusafiria. Kaondoka. Njia iliyokuwa inapita ndani watu wengi, watu wengi. Simba haikuzuru mtu yeyote ndani ya ile njia. Lakini nabii kijana alipofika, kabla hajafika nyumbani kwake, simba ilitoka msituni ikaja ikamshusha kwenye ile punda na ikamuua, maiti katupwa njiani. Simba inavyopendeka kula mtu ikamgairi. Baada ya kumuua ikagairi kumula, ikasimama pembeni, kabaki tu namwangalia. Na punda yenyewe nayo ikasimama pembeni, ikabaki namwangalia. Waliokuwa natoka shambani hadi mstari wa 25 ndio walipeleka habari mjini. Jamani, ye aliyekuwa anatuhubiria Injili, simba amemuua na maiti yake kwa njiani. Nikaambia watu wa Mungu toka jana tulipoanza jana, nikaambia mwenzio mnayemwona hapa Esperance, sikuvunja mlango ya mtu nikaiba ndani chochote, hapana. Natoka ubinti wangu, mwili wangu huu unamjua mwanaume mmoja tu, ni Joseph. Sijawahi tembea na mume wa mtu na sitawahi. Jinsi mnaniona hapa, hii ni sababu ya kutokutii, lakini sababu ya huruma za Mungu ndio maana mnaniona hapa. Isingelikuwa huruma za Mungu hamungeniona hapa. Kijana kapoteza maisha yake. Jana nikaambia watu wa Mungu, nabii mzee manake nini? Nabii mzee ndio wale ambao wamesambaa dunia nzima. Nayo ni nini? Chumvi za upako. Ni nabii mzee, namuita nabii mzee sababu mchungaji angetangaza hapa kwamba mhubiri anatoka Kongo na analeta fuso ya chumvi ya upako, watu hawange hapa, hapangetosha. Na hizi pazia kama wameshazichana chana hizi, kila mtu anatamani nende waniuzie kijiko cha chumvi ya upako, nende waniuzie maji ya upako, nende waniuzie udongo ya upako, nende waniuzie vitu vya upako. Wengine washamba kwenye nchi fulani bila aibu unauzia watu udongo ya upako. Nasikia karoho inaniuma mimi. Kipofu anaongozaka kipofu mwenzie. Ungejua kwamba Mungu ni mmoja na ungejua kwamba Mungu hasaidiwi, huwezi ukanunua vitu vya upako. Kwenye Biblia hakuna udongo ambao Yesu aliuzia wagonjwa. Kwenye Biblia hakuna nguo ya ndani ambayo Yesu aliuzia watu. Ushamba ya watu wengine, eti binti ambaye hajaolewa wanakuzia nguo ya ndani ili unapotembea unatikisa kama kinguruwe ambacho hakijavaa nguo ya ndani, eti utaolewa.
Na kipofu anakubali na ananunua tu. Wapi? Yesu hasaidiwi. Hasaidiwi. Petro na Yohana walishika tu mtu mkono ambaye alikuwa ni kiwete mlangoni pa hekalu la Bwana. Wakamshika mkono. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wakamshika mkono wakamwambia, kwa jina la Yesu Kristo, simama na utembee. Sasa wewe na akili zako nakubali tu. Unakubali. Lakini kwenye nchi yenu ya Tanzania hawapo. Nimefikia nchi fulani fulani ambako wamejaa. Utafikiri wanauzia watu biashara ya pipi wala ya karanga. Na vipofu wenzao na wanakubaliana nao tu. Biblia imetuambia hata ukisikia pale kuna nabii anayefufua mfu katika wafu, hapana kwenda. Simamia neno. Simamia nini? Neno. Sababu ni nyakati za mwisho. Uongo umesambaa. Nabii mzee wa kwanza ni kuuzia watu vitu vya upako. Ule ni nabii mzee wa kudanganya watu. Nabii mzee wa pili, nimekuwa naambia watu, wewe umekuwa kitega uchumi. Narudia kusema ndani ya nchi yenu ya Tanzania hawapo, lakini ndani ya nchi zingine ambako nimefika mimi, watu wamekuwa kitega uchumi cha wale wanaouzia watu vitu vya upako. Kwa hiyo usidanganywe, simamia neno. Narudia kusema mara ya pili. Nabii mzee wa tatu ni uzinzi na uasherati. Kuna baadhi ya watu wanaimba, wanahubiri na kunena hadi kwa lugha, sababu kuna na mapepo ya utambuzi, lakini wakiwa wanafanya uzinzi na uasherati, wamenajisi madhabahu ya Bwana. Kipindi cha nyuma, wakati tulikuwa tunakuwa sisi, tulikuwa nafanya ukiimba, Roho Mtakatifu anashuka. Lakini leo hii baadhi ya makanisa watu wanaanza kaimba mwanzo hadi mwisho, hakuna Roho Mtakatifu ambaye anashuka. Sababu gani? Kuna baadhi ya watu wamefananishwa kama Yona. Kuna baadhi ya watu wamefananishwa kama Nabii Mzee, wamechangamana na nyinyi. Mtaponaje tusipojali wokovu wa Bwana? Tutaponaje tusipojali nini? Wokovu wa Bwana. Watu kuliko kumjali Yesu wamejali mambo ya dunia. Na ukijali mambo ya dunia mbinguni hauende. Mjali Yesu, mbinguni utaipata.
Amen.
Kaambia watu wa Mungu, dunia iko karibu kukunjwa kama karatasi.
Amen.
Yaliyonenwa kwenye Biblia, baadhi ya iliyonenwa kwenye Biblia tumeanza kuyaona. Wapi uliwahi kusikia wabibi wa wazazi wetu hawakuwahi kusikia habari ya mwanaume na mwanaume kuoana, habari ya mwanamke na mwanamke kuoana, yaliyonenwa? Matetezi ya vita, mtetemeko ya ardhi imeua maelfu na maelfu ndani ya nchi za ugenini tunavyoona kwenye TV. Nani atulize ile mtetemeko? Nani kaleta mtetemeko? Dalili zinaonekana. Niko naambia watumishi wenzangu, nageuka Injili, turudi nyuma. Injili ambayo Yesu alikuwa akihubiri. Wakina Stefano wenzetu walikubali kuuawa kwa mawe sababu ya Injili. Mtu anafika mwanzo ya kukata roho, hakumkana Yesu. Baadhi ya watumishi wenzangu, tumerogwa na nani? Biblia inasema na faida gani? Mimi Esperance nipewa dunia nzima ni control. Nipewa mihela yote ya dunia nzima kwa kudanganya watu, na kesho nikifa nende jehanamu. Haina maana. Haina maana. Wenzetu walikatwa kwa misumeno, anapasuliwa kama mbao. Nani Petro? Stefano kifo cha mawe. Hakulaani watu, hapana. Kasema tu, Baba, uangalia wa watu, waangalie, wahurumie. Hakuwalaani. Lakini sisi tukilala njaa, Kesho naenda nunua, naenda Kariakoo, sijui naende Kongo, naenda msoko ya Virunga, naenda nunua leso ale, nachukua kisipika changu nakiweka barabarani. Ukinunua leso ukoma unaondoka. Ninauza leso za upako, ukinunua utasa unaondoka. Wapi? Ile ujinga hatuutaki. Hatuutaki. Ujinga kama ule hatuutaki. Injili tuirudishe wakati wa Yesu. Injili tuirudishe, ndugu zangu, watumishi wenzangu. Wakati wa kina Shadraka na Meshaki na Abednego wanaingia ndani ya tanuru ya moto, sio mchezo. Ndani ya tanuru ya moto mtu anakubali kufa. Anasema mimi siabudu ile sanamu yako ya dhahabu. Anaambiwa ule Mungu mnayemtumikia tutaona kama atawaokoa ndani ya ile tanuru ya moto. Wakaizidisha. Wakazidisha. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza kuendelea. Wa vijana watatu walikubali kuingia ndani ya tanuru ya moto. Nini tanitenga na upendo wa Mungu? Kama wenzetu walikubali kufa kwa ajili ya Kristo, sisi tumerogwa na wanani? Mtu ana akili zake timamu na ana madigrii, degree diploma anayo, degree za chuo kikuu anazo, lakini eti anauzia watu mafuta ya upako. Mbinguni hatuingie kwa vitu vya upako. Hapana, hapana. Tunaingia kuwa watakatifu. Maana yake tusiwe na takataka zozote. Siyaitwa na mwanadamu kuhubiri Injili. Siyaitwa na mwanadamu kuleta ujumbe. Siyaitwa na mwanadamu kushuhudia. Aliyeniita ni mmoja, ni Yesu. Na ambaye ameniajiri ni huyu. Kama tanima chakula yako eti kwa kuwa nimesema maji ya upako, acha. Yesu ana njia nyingi atanilisha. Atanilisha na atanivika. Biblia inasema dunia itapita na mambo yake, lakini jina la Yesu Kristo aliye hai milele na milele halitapita na halitawahi kupita kamwe. Kaambia watu wa Mungu tubadilike. Adhabu iliyonipata mimi Esperance isije kakupata wewe. Na ndio maana Mungu amenirudisha kwenu. Mungu amewatuma watumishi wake kwangu. Waje wanaambia nibadilike, niache kumwibia Mungu fungo la 10, niache kusema uongo. Kwa nini kanisa la Mungu nimelitapanya kwa maneno ya uongo? Niache kiburi, niache unafiki. Unafiki itatumaka wengine hawafike mbinguni. Unafiki, narudia kusema, itakuwaka sababu ya wengine kutokufika mbinguni. Na walikuwa wahubiri na walikuwa waombaji. Jambo lingine litakalotumaka watu hawafike mbinguni, mambo ya udini. Udini, usehebu. Hii ni dini yangu, sitakienda pale. Ni watu gani? Wayejiti? Mimi siendi, ni Mpentecost. Huko siendi. Huko ni dini gani? Ni watu fulani. Huko siendi. Mbinguni hatuingie kwa sehemu. Mbinguni hatuingie kwa dini. Tunaingia kwa kuto kufanya dhambi na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Niambia watu wa Mungu jana, waambie heri mwisho kuliko mwanzo. Aliyekuwa soloist mnamuona kwa macho yenu. Kutokutii, naletewa ujumbe. Waombaji wako mlimani wanaomba. Wanaomba kwa ajili ya mahitaji yao na mahitaji ya kanisani kwao. Lakini kuliko kujibiwa kwenye mahitaji yao, wanaletewa picha yao. Wananiona wakashtuka. Wakasikia sauti kutoka mbinguni kawaambia, msishtuke. Huyu ni mwanangu anayenitumikia kwa mazoea. Na kazi yote anayoifanya kanisani, mimi Mungu sijui. Kwa nini sijui? Ananiibia fungo la 10.
Ahadi kwa kazi yangu hamna kutimiza. Kiburi na mengine kizi nimetoka kuwasimulia. Watumishi wa Mungu wanatumwa kwangu, nauli ya kwao, visa ya kwao, hadi wengine walitoka nje ya nchi yangu ya Kongo. Nikajishika kiunoni, kawaangalia, nikawapandisha taratibu, nikawashusha tena taratibu. Nikafanya, mlimuona Mungu wapi? Na mlimsikia Mungu wapi? Tokeni hapa waongo. Manyumbani kwenu hamna chakula ya kula, ndio maana mnakuja eleza habari ya uongo. Hata hela hamuna, tokeni hapa. Nikawafukuza kama umbwa na nikaondoka zangu. Sikujua waliondoka wakati gani. Ilikuwa mwaka 1987 ndio nililetewa hii ujumbe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, baada ya kugairi ile ujumbe, nimefika mwaka wa 94, nchi fulani ilikuwa imepata shida. Rais wa ile nchi alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Alipokufa katika mazingira ya kutatanisha, baadhi ya wenyeji ya ile nchi wakakimbilia kwenye nchi yangu ya Kongo na baadhi ya nchi zingine jirani. Waliokimbilia kwenye nchi yangu ya Kongo, baadhi ya mikoa na wilaya na miji na vijiji, sio nchi nzima, hapana, ni baadhi walipata shida. Mabomu yakawa natoka ile nchi fulani, wanawafatisha wapi walikokimbilia. Kwa hiyo bomu inapolipuka haitachagua mkongomani wala mkimbizi. Kwa hiyo baadhi ya wakongomani wengi mwaka wa 94 kuanzia mwezi fulani walipoteza maisha yao, na baadhi ya wakongomani na wakimbizi wakapoteza nini maisha yao. Kwa siku moja walikuwa wanafika hata watu 200 walikuwa wanapangwa hivi barabarani, na njiani utafikiri ni gunia za mkaa. Magari zilikuwa zinapita tu hivi mtaani kwa kuokota maiti na kwenda kuzika. Magari za kutengeneza barabara ile ndio ilikuwa nachimba kaburi za hii maiti. Gari inayopakiaka mchanga ndio walikuwa wanapakia ndani maiti za wale watu. Wakifika kwenye ile shimo, watu wanamwanga hivi, wanamwangwa kama nini? Kama mchanga. Ile ikitoka, gari ingine inakuja inamwanga chokaa kutokana na harufu, ili watu wasiendelee kufa. Gari ingine inakuja inafukia sasa. Wakishafukiwa na chokaa, wanafukiwa tena na mchanga. Huo mwaka wa 94. Sasa na mimi nimegairi ujumbe wa Bwana. Mume wangu amesafiri, nilikuwa nimepokea ujauzito wa tatu. Mama Mungu akasema hapana, mkamwana watu asiteseke na watoto na bado tupo. Kwa hiyo mume wangu akawa amepeleka mtoto wa kwanza kwa bibi yake. Nikabaki na mtoto wa pili na ujauzito wangu wa tatu. Nimetoka nyumbani. Hiyo miaka ya nyuma bado palikuwa pajawa na barabara ya lami, hata umeme wa TANESCO wala wa sola haukuwepo. Kwa hiyo sisi wauza biashara ya unga wa mahindi, unga wa miogo na kadhalika, tulikuwa tunaenda Goma mashineni. Sababu mtu mwingine akiniona wala akisikia hii ushuhuda anaweza kafikiria kwa kuwa nchi yao ni ya vita, imeshajulikana sana, labda tena ula ni katika mikono tu wakati ya vita. Na umri ambao nilikuwa nimefikia hadi kuzaa mtoto wa tatu, nilikuwa sijawahi ona moto wa risasi ukoje mimi, wala hata mlio wa bomu nilikuwa sijawahi kusikia mwaka wa 94 kwamba kwenye nchi yangu kulikuwa na vita. Hapana, ila tulisikia sasa milio ya bomu na risasi ikiwa inatokea nchi fulani kwa kufuatisha wanani wale wakimbizi. Kwa hiyo na baadhi ya mabomu ikawa nategwa ovyo ovyo. Sasa na mimi nimetoka nyumbani, tunaongozana na wenzetu wauza biashara ya unga ya mihogo, tunaenda sasa mashineni Goma. Tumefika Goma, maeneo panapoitwa maeneo ya Katindo, niseme ni Katindo, yaani maeneo ya hospitali generali, hospitali ya serikali iko maeneo ya hapa hivi, na pana njia ya kwenda redioni na njia nyingine ya kwenda kivukoni. Hapa ndio palikuwa na kanyumba kadogodogo hivi, mna mashine ya kusaga miogo na mahindi, mlikuwa mashine mbili. Kwa hiyo tukafika pale, Tulipofika mida ya saa 5:30 ya mchana, imefika saa 6 kabla hawajatusagia mihogo, bomu ikaripuka. Hatukujua kama ni zile ambazo zilikuwa nategwa ovyo ovyo au ni zile walizokuwa natupa. Ghafla tu bomu ikawa imeripuka. Iliporipuka sote ikatusambaratisha na tukapoteza maisha yetu. Hiyo bomu ikakata huu mguu. Hapa nasimamia mguu wa bandia. Ikiwa kutakuwa na uwezekano, sababu tumechoka na habari za uongo za nyakati hizi. Jumamosi ningevua huu mguu. Nimejaliwa neema, makongamano nyingi za wamama tu nimefanya. Ningevua huu mguu niuweke pembeni, wamama waangalie hiki kipande cha mguu. Na hakikushonwa na mwanadamu hiki, Yesu mwenyewe alikishona kimuujiza. Kwa hiyo hiyo bomu ikakata mguu wangu, sikujua kipande cha mguu kilikoenda. Ikakata mikono yote miwili, vipande vya mikono vilikoenda sikujua. Ikapasua mbavu za upande wa mkono wa kulia mara mbili, kapasua na ulimi mara mbili, kapasua na mdomo mara mbili, kama vile mnavyoona upande huu. Ilipofika kutumbo ya kwangu, tumbo ya kwangu kapasuka mara mbili. Mtoto aliyekuwa tumboni wa miezi 6 akarukia huko na akapoteza maisha yake. Na huyu mwanangu wa pili niliyekuwa nafuatisha kule ujauzito, naye hakuishi siku hiyo hiyo na akapoteza maisha yake. Na nilipokea hii taarifa baada ya miezi miwili. Waliogopa kuniambia mapema kutokana na hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikawa nimebaki na mtoto huyu mmoja ambaye baba yake wala mume wangu alikuwa amempeleka vijijini kwa bibi. Tubadilike. Tufanye nini? Tubadilike. Tukasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Kaambia watu wa Mungu, kwa jumbe 17 nilizo nazo tunapokea ujumbe wa kutubu. Kaambia watu wa Mungu tutubu kabla hatujakatika mikono kama mimi. Kawaambia tutubu kabla hujalazwa Muhimbili hali ya mahututi. Tubu kabla hujalazwa Ikonda hali ya mahututi. Kutoka ndani ya kile chumba cha mahututi sio mchezo. Kwa hiyo Mungu ametuachia neema ya sisi tutubu.